Unajua, wakati ulienda kaunti ya Mandera huko Northeastern, ukaambia Wakenya huko utajenga barabara kutoka Rhamu kwenda wapi? Kutulo, Modogashe, Samatar mpaka wapi? Isiolo. Si mnakumbuka? Na Wakenya wengi, vijana wetu, wakafanya kitu inaitwa content creation. But out of their content creation, Your Excellency, today the people of Northern Kenya are enjoying the construction, ongoing construction of that road. Nimeona pia juzi, Mheshimiwa Rais, umeenda pale Emali Matiliku, na hata hapa Ukambani pia tumepata content creators. Shida tu ile ya huko Northeastern, content creators walikuwa ni vijana. Hapa iko mzee amejifanya content creator. Tafadhali wazee, tuachie vijana kazi yao. Si vijana waachiwe kazi yao? Vijana waachiwe kazi, wasiachiwe? Because for us as leaders, we cannot be content creators. We must be creators of opportunities for those young people. Your Excellency, you are creating opportunities for the people of Ukambani. Continue creating those opportunities. Na nataka niwaalike wale content creators. Hivi karibuni barabara ya Matiliku kwenda Emali ikijengwa, tafadhali rudi pale kwa kibao, sema pia barabara ndiyo hii inaendelea. Kweli si kweli? Because, Your Excellency, as leaders, we have a responsibility to the people that we lead to make sure we have credible development plans and agendas for the people. And it does not matter in what capacity you serve. If I am serving as a member of parliament, I have a responsibility to roll out development to the people. Nimeona wengine, Rais, wanakuambia ni haki yetu kutuletea maendeleo. It is true. It is the people's right to get development. But it is also the responsibility of every leader to make sure that you have a plan for your people and you roll out development for the people. If you have been in leadership in Ukambani for close to 40 years and you never appreciated that you had a responsibility to the people of Ukambani, please allow those who have a plan, those who have a mind and a clear agenda to roll out development to the people of Ukambani to do their work. Kweli si kweli? Tumesema mwenye ako na akili ya kazi aendelee na kazi. Mwenye ako na mpango, mwenye ako na sera, ndio mumesema. Na mkasema kwanza pale kwa akili ya kazi ya wananchi. Huyo mwenye ako na akili ya kazi ya wananchi aendelee asiendelee? Na wewe kama hauna mpango, kama hauna sera, eh? Uende ukiendanga. Vile Mutuse alisema, wewe ukikosa mpango, ukikosa sera,